Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipatia mbele. Spika, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa kibali cha kusimama mbele ya bunge lako tukufu ili niweze kutoa mawazo yangu. Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwa ajili ya kulijenga taifa letu, na tunaona hata juzi yupo Korea kwa ajili ya kupambana na kuleta maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, nampongeza Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki na naibu wake ndugu Dastan Kitandula pamoja na wizara, na nawapongeza pia na watendaji wa Wizara ya Maliasili ya Utalii wakiongozwa na ndugu Dr. Hassan Abasi pamoja na naibu wake Katibu Mkuu CP Benedict. Kwa kweli hawa watu wanafanya kazi kubwa sana ambayo inaleta tija katika maendeleo yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, kabla sijaenda mbali sana, juzi wakati tumeenda na timu ya Wizara ya Maliasili na Utalii China, niliona jinsi Mheshimiwa Angellah Kairuki alivyokuwa anahangaika na pamoja na Katibu Mkuu Abbas walivyokuwa wanahangaika kutafuta makampuni ya kuleta utalii katika nchi yetu hii ya Tanzania. Walikuwa hawapumui, hata muda wa kunywa chai walikuwa wanaokosa kabisa. Naomba niwape maua yao kwa kazi nzuri wanaoifanya na nimpongeze sana Rais kwa kuwaona wanafaa, na hakika wanafaa sana. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nishukuru serikali yangu kwa kutupa mkoa wa Kagera hifadhi. Tuna hifadhi tatu ambazo ni Burigi Chato, Rumanyika, Karagwe na Ibanda Kyerwa. Kwa kweli hizi hifadhi ni nzuri sana, lakini kinachonisikitisha Mheshimiwa Spika, hazitangazwi hizi hifadhi zetu. Nilikuwa naomba serikali yetu tukufu iweze kutangaza hizi hifadhi kwa sababu kuna vitu vingi vya utalii katika zile hifadhi. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba sana serikali yangu tukufu, watu wa migration wanasumbua sana watalii wanapoingia nchini. Kwa mfano watalii wanaoingilia Uganda, Entebbe na Kigali, wakiwa wanakuja Bukoba, kuna barriers nyingi sana. Wanahojiwa mpaka watalii wanakuwa hawana hamu tena ya kuja katika utalii wetu wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Angellah Kairuki na timu yako muweze kuangalia hili, muweze kutusaidia kuondoa hizi changamoto katika mkoa wetu wa Kagera. Lakini pia na miundombinu haiko vizuri sana katika hifadhi zetu. Nilikuwa naomba na hilo pia mliangalie. Na kingine katika mbuga yetu ya Burigi Chato, nakumbuka TANAPA walijenga, kuna vihoteli wamejenga pale lakini hazina facilities, hamna vitanda, hamna nini. Kwa hiyo watalii wakienda pale hawezi kukaa kwa muda mrefu ili waweze kutalii. Kagera kuna vitu vingi vizuri vya utalii, kuna kila aina ya utalii. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, serikali yetu iweze kuangalia miundombinu mizuri katika hifadhi zetu za mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Spika, sasa ni mwaka wa 5 katika hizi hifadhi zetu, lakini hatuna sehemu ya kulaza wageni. Nilikuwa naomba sana kama kuna wawekezaji wanaweza kuja kuwekeza katika kuweka hoteli katika mkoa wetu wa Kagera ambazo wanaweza wakajenga katika fukwe za Ziwa Victoria ili waweze wageni wetu wakija wapate sehemu nzuri ya kulala. Kwa mfano kama Kagera tuna hoteli ambayo iko hali ya juu ni 120,000 ambao kwa USD ni kama dola 45,000, shilingi 45 niseme hivyo. Sasa ambapo mtalii akija pale anakuwa anaoga, anajiuliza hii hoteli gani ambayo nitalipa dola shilingi 45. Anakuwa anaoga, anahisi labda hamna usalama, hamna nini. Kwa hiyo tukipata wawekezaji ambao wanaweza kuja kuwekeza mkoa wetu wa Kagera, wakaweka hoteli nzuri, wakaweka viwango vizuri, standard, itakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo niwakaribishe sana wawekezaji katika mkoa wetu wa Kagera waje wawekeze katika fukwe za Ziwa Victoria. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tuna changamoto katika hoteli zetu za mkoa wa Kagera hazina wifi. Ukizingatia hazina wifi za kutosha. Wifi ambazo zipo katika hoteli nyingine ni za kusuasua, zina connect zina disconnect.
Kwa hiyo niombe sana hata ambao wana hizi hoteli waweke wifi ambayo inaeleweka. Maana mgeni akitoka nje anataka aweze kuwasiliana na ndugu zake ambao amewaacha huko, familia kwa ujumla. Kwa sipopata mawasiliano inakuwa ni changamoto. Lakini pia Mheshimiwa Spika, naomba niongelee Mheshimiwa Shigongo juzi alileta hoja ya watu walioliwa na mamba. Kiukweli ile hoja iliniumiza binafsi. Yule mama alienda kuchota maji, ameenda kuchota maji ili aje kupikia uji watoto, lakini hakuweza kurudi, akapitilizia huko huko. Kwa kweli ile hoja iliniuma sana. Sasa Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana wewe na Mheshimiwa Aweso kutatua hili changamoto. Nimeona umesema kuna vizimba mtaweka 50 kwa ajili ya kutega mamba na viboko. Sasa ningewaomba wewe na Mheshimiwa Aweso mkae mchimbe visima sehemu ambapo pale kuna changamoto ya mamba na viboko, ili wale watu wapate maji wasiweze kwenda kule kwenye ziwa waweze kuliwa na hizo mamba. Mkifanya hivyo mtakuwa mmeokoa kizazi chetu. Na Mheshimiwa Angellah Kairuki, wewe ni mama, unajua uchungu. Kama yule mama watoto wamewacha nyumbani, wamebaki wanamsubiria mama, kumbe mama maskini ya Mungu ameshaondoka. Inasikitisha sana. Kwa hiyo mkichimba hivyo visima itatusaidia sana katika kuondoa hayo madhara ya watu kupoteza maisha. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kununua ndege, kununua helikopta mbili ambazo zimekuja kusaidia kutoa wanyama wakali ambao ni tembo. Kwa kweli nampongeza sana katika hili kwa sababu kabla ya kununua hizo helikopta mbili, wizara ilikuwa ina kodi helikopta kwa lisali moja kwa kutumia milioni 5, ambayo ilikuwa ni hasara kubwa kwa serikali. Lakini rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu ameweza kuliona hilo, akawapa wizara hela ya kununua hizo helikopta mbili kwa ajili ya kuokoa binadamu wetu kwa hao wanyama ambao wanaleta madhara kwa binadamu na mali zao. Kwa hiyo nampongeza sana rais kwa kazi hiyo nzuri aliyoifanya. Pia Mheshimiwa Spika, ninapongeza sana serikali yangu katika kuleta utalii katika nchi yetu ya Tanzania. Mama Samia Suluhu amefanya hiyo Royal Tour pamoja na Dr. Hassan Mwinyi Amazing Tanzania. Kiukweli wakati inafunguliwa ile Amazing Tanzania nchini China, watalii wengi wale wa China walifurahi sana, wakasema lazima waje Tanzania kutalii. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana marais wetu ambacho wamekifanya, na kizuri zaidi walikuwa wanaongea kwa lugha yetu ya Tanzania. Kwa kweli ilikuwa ni raha sana, na mimi mwenyewe nilifurahia. Kuna sehemu nyingine ambayo sijawahi hata kufika Tanzania, yani katika Zanzibar na Tanzania. Vivutio ni vingi sana ndugu zangu wabunge. Ninaomba mfuatilie Amazing Tanzania, kweli ni really Amazing Tanzania, inavutia sana. Dr. Mwinyi aliweza kuonyesha vivutio vingi sana kwa Zanzibar. Kwa kweli nipongeze sana serikali yangu, lakini pia niwahamasishe Watanzania tuendelee na sisi kufanya utalii wa ndani, sio mpaka wazungu ndio watoke nje waje kufanya utalii, na sisi wenyewe tupende kufanya utalii katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, naunga mkono hoja na naipongeza sana Wizara ya Maliasili na Utalii.